Binafsi, kwanza, matarajio yangu hata baada ya msiba hayakuwa ya mashaka hata kidogo, kwa sababu uongozi hausimami kwa jinsi, ila uongozi ni kipaji na uwezo na uelewa. Kwa hiyo sikuwa na mashaka hata kidogo, na furaha yangu ni kwamba naona Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kiutawala kwa kuwafurahisha Watanzania. Kwa kweli nadiriki kusema nahisi Watanzania wengi wamefarijika sana kwa kuwepo kwa uongozi wa mama, japokuwa haikosekani kuwepo na watu ambao inawezekana hawafurahishi kwa sababu zao moja au mbili tatu. Kwangu mimi naona kwamba ameweza kuileta nchi katika umoja, na nahisi kwamba anataka kutoa migongano na chuki na hasira za baadhi ya Watanzania. Kuna kundi fulani la Watanzania ambalo lilikuwa limeonekana kama linatengwa tengwa hivi, lakini si hivyo tu, mama ametetea sana sekta binafsi ukilinganisha na serikali ya awamu ya tano, kwa sababu anaamini sekta binafsi ndio injini ya uchumi wa kila nchi inayotaka kuendelea mbele. Lakini Mama Samia anapigania uchumi wa kidiplomasia tofauti na ilivyokuwa zamani. Lakini sio hivyo tu, mama ameruhusu uhuru wa vyombo vya habari. Aliagiza wafanyabiashara waliokuwa wamenyakuliwa fedha zao kwa utaratibu ambao haukuwa rasmi, fedha zao zimerudishwa, kwamba mtu ana fedha nyingi kwenye akaunti anakuta zimechukuliwa. Sasa ilikuwa ina maana gani mtu afanye biashara alafu asiwe na fedha? Kwa hiyo kwa upande wangu mama hilo swala ameliweka vizuri, hata mimi nashadidia hilo swala, japokuwa mimi sio mfanyabiashara.
Bwana Saidi Nguba, tumemsikiliza Beti akielezea yale ambayo yamefikiwa katika siku hizi 100 za Rais Samia. Amegusia mengi, lakini mimi naomba nijikite katika uchumi. Tunafahamu kwamba uchumi ndio unaoliendesha taifa. Ingawa hivi karibuni Rais Samia alisema mwenendo wa uchumi nchini hauridhishi, wakati mtangulizi wake alikiri kwamba ulikuwa unaridhisha, ingawa yeye mwenyewe Rais Samia alikuwa miongoni mwa wanaounda serikali iliyopita. Unadhani mwelekeo gani atachukua kurekebisha uchumi ilhali dunia imekuwa ikilia kuathirika na janga la virusi vya korona?
Katika kuinua uchumi, nafikiri mipango yake imeanza kuonekana kama utavyoona kwenye bajeti hapa. Hata mpangilio wa kodi hizi umepunguzwa punguzwa na kuleta unafuu katika maeneo fulani, lakini shabaha ndio hiyo ya kuchochea uchumi. Lakini vilevile mama huyu ameshajionyesha kwamba anapendelea sana sekta binafsi. Kwa hiyo sekta binafsi sasa hivi itafanya kazi kwa uwazi zaidi na kwa kutambuliwa mchango wao. Maana zamani ilikuwa inazungumzwa kwamba sekta binafsi, lakini utakuta mazingira yaliyokuwepo wakati huo tofauti na hayo matamshi yanayotolewa. Vile vile utaona hata ziara zake hizi za nchi jirani hapa imeleta sura mpya ya diplomasia, lakini hasa ni kiuchumi. Unaona amekwenda Uganda, amefanya utaratibu huko wa ujengaji wa lile bomba, lakini vile amekwenda Kenya, tena Kenya amekwenda hata na wafanyabiashara, na kukawa na mkutano mzuri sana ambayo uliofanyika wa kuonyesha namna gani tunaweza tukafanya biashara hawa na majirani zetu wa Kenya ambao kwa kweli tuko karibu na ni watu ambao tunaweza tukanufaika pande zote mbili. Nimefuatilia mkutano ule nikaona kuna dalili nzuri njema, dalili ambazo zinaweza zikatekelezeka za kuendeleza uchumi kwa sura hiyo.
Tutarejea kuliangalia kwa undani zaidi suala la diplomasia. Nikibakia katika suala la uchumi na biashara, katika hilo Rais Samia ameonekana kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na nje, lakini vilevile umegusia kwamba amejipambanua kwa kuwa na jicho la ziada kwenye suala la kodi, ambapo ametangaza kutumia mfumo wa kudai kodi, naweza nikasema kwa njia laini kidogo, tofauti na mtangulizi wake. Bwana Saidi Msonga, wewe kwa upande wako unadhani hii ina maana gani hasa?
Maana yake ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia takwimu zimekuwa zikionyesha kwamba miongoni mwa Watanzania milioni 55 ni chini ya milioni 3 ndio waliokuwa walipa kodi rasmi. Kwa hivyo kundi kubwa kwa kweli lilikuwa nje ya mfumo rasmi wa kodi, ingawa lilikuwa linajishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji na ambazo zinawaingizia kipato. Kwa hivyo moja ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyewekea mkazo ni kuitaka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutanua wigo wa idadi ya walipa kodi. Kwa hiyo kwa msingi huo, moja ya vitu ambavyo Mamlaka ya Mapato ilipaswa kuangalia ni pamoja na vyanzo vipya ama njia rahisi zaidi za kuweza kukusanya kodi kutoka kwa wananchi kutokana na shughuli mbalimbali wanazozifanya. Kwa hivyo Unaweza ukaona katika kufanya hayo bado msisitizo wa rais ukawa kwamba yasitumike mabavu. Wamegusia wazungumzaji waliotangulia kwamba kuna watu walikuwa wanajaribu kufanya biashara zao, wanaweka fedha benki, zikionekana ni nyingi, zile akaunti zinafungwa na pesa ile inachukuliwa na serikali. Lakini pia kulikuwa kuna watu wengi ambao wanafanya shughuli mbalimbali za uzalishaji, lakini hawachangii katika, kwa maana hawawajibiki kwa kulipa kodi ama kwa kukwepa ama kwa kutokuweza kufikika kutokana na mifumo ya ukusanyaji iliyopo. Kwa hiyo basi mifumo ambayo ameipendekeza Mheshimiwa Rais ni kwamba isiwe ni ile ya kutumia nguvu, kusiwepo na zile task force kuwalazimisha waweze kulipa kodi. Lakini sasa hivi zimetumika, tunaona ni njia ambazo kwa mfano swala kama la ukusanyaji wa kodi ya majengo kupitia luku za umeme. Manake kila unavyonunua umeme, kwa kuwa umeme moja kwa moja unahusika na jengo husika. Kwa hivyo kwa maana hiyo ni njia rahisi ya kumfanya yule mwenye jengo ambaye katika mazingira ya kawaida ilikuwa ni ngumu kuweza kumpata aweze kupatikana na aweze kuweza kuchangia sehemu ya kodi. Lakini pamoja na ukusanyaji kodi, ila pia Mheshimiwa Rais ameweka msisitizo pia katika kutengeneza mazingira ya watu kuweza kufanya biashara, kwa sababu anaamini na ndio hali halisi ilivyo, kwa maana ya kwamba watu wakiwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya biashara, maana yake ndio watakuwa katika uwezo mzuri zaidi wa kuweza kuchangia kodi kwa serikali. Unaweza ukaona kwamba katika eneo la diplomasia Mheshimiwa Rais amejaribu kufanya ziara katika mataifa jirani. Amekwenda kama alivyosema mwenzangu nchini Uganda kumalizia kutia saini mkataba wa bomba la mafuta ghafi, bomba ambalo ukamilikaji wake manake litatoa ajira kubwa kwa wananchi wa nchi zote mbili, lakini pia kuna mapato ambayo serikali za nchi zote mbili zitapata. Lakini kama hiyo haitoshi, amekwenda nchini Kenya ambako amekutana na wafanyabiashara. Kulikuwa kuna mgogoro mkubwa baina ya mpaka wa Tanzania na Kenya, hasa biashara ya mahindi na biashara zingine. Kulikuwa kuna changamoto kubwa zisizo za kikodi katika maeneo ya mpaka ambazo zilikuwa zinawatatiza wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wadogo wa mataifa haya mawili. Lakini kwa kitendo cha rais kwenda kufanya ziara ile nchini Kenya na kukutana na mwenzake na kukutana na wafanyabiashara kule na kufanya majadiliano, wakafikia mwafaka wa kuondosha zile changamoto, na kiukweli sasa hivi hali ya mambo inaanza kurejea katika hali yake ya kawaida.
Asante sana Bwana Msonga. Tukibaki katika suala la diplomasia, kuangalia uhusiano wa kimataifa, diplomasia ya Tanzania ilionekana kuyumba huko nyuma, licha ya kwamba imesaini mikataba kadhaa ya kimataifa, lakini katika siku hizi 100 inasemekana Tanzania sasa inaonekana kurudi katika ramani ya jumuiya ya kimataifa. Dr. Nkya, mabadiliko haya tunayatathmini vipi katika kulisuka upya taifa la Tanzania kwenye ngazi ya kimataifa ili lisitazamwe tena kama lililojitenga na misingi ya kimataifa?
Asante. Na kwangu mimi namuona Rais Samia katika siku hizi 100 naweza kumwelezea kama kiongozi bora ambayo Tanzania imempata katika zama hizi za dunia ya utandawazi. Yaani ni rais bora katika wakati husika. Kama mtakumbuka, Nyerere aliwahi kusema kwamba ili taifa lote lipate maendeleo ya kweli ya watu na sio ya vitu peke yake, ni lazima vitu vinne vinahitajika. Vitu hivyo ni ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Sasa uongozi bora kwangu mimi naona ni rasilimali kubwa sana ya kuchochea maendeleo ya taifa, na kwa maana hiyo Samia ameonyesha hilo kwamba ni kiongozi bora, na sifa kubwa ya kiongozi bora ni zifuatazo. Kwanza, ni lazima awe mtu mwenye maono, kwamba anajua taifa lake lina matatizo gani sasa, wananchi wa Tanzania wana matatizo gani sasa, taifa linahitaji kitu gani sasa ili liweze kwenda mbele. Kwa mtazamo wangu ninapomuona, anajua, anayo maono, anaelewa Tanzania inahitaji nini na kwa hiyo inataka kwenda wapi. Kwa hiyo sifa hiyo ya kwanza anayo, kwa hiyo ya uongozi bora. Sifa ya pili ya kiongozi bora ambaye anaweza kuleta maendeleo ya watu wote ni lazima awe ni mtu mwenye kuzingatia mawasiliano, anayejua kwamba mawasiliano ni rasilimali. Samia hata ukimwangalia tofauti na marais wengine wa Tanzania, Samia ni mtu wa mawasiliano. Ukiangalia ni active member wa Twitter, maana yake anawasiliana na Watanzania, anawasikiliza Watanzania ambao wako kwa mfano jamii ya Twitter na jamii ya dunia ambayo iko kwenye Twitter. Samia anawasiliana kwamba nimefanya hiki, nimefanya hiki. Na huku pia ni kujishusha, maanake unahusisha wananchi wako. Huwezi kufanya diplomasia ya kimataifa Kama we uwasiliani. Huwezi kuwa mtu unayeheshimu mataifa mengine na yenyewe ya kuheshimu na yakupe sapoti kama uwasiliani naye. Na niseme kabisa kwamba ukiangalia mtu ambaye anafanya mawasiliano anaweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Ndio sababu unamuona kila wakati anafanya juhudi ya kuwasiliana na watu. Lakini ukiangalia Samia kama kiongozi na kama mwanadiplomasia, sio tu diplomasia nje, unatakiwa kiongozi uwe mwanadiplomasia kwa sababu unatakiwa unapofanya uongozi ushirikishe watu, yaani unafanya uongozi shirikishi, afanyi peke yake. Lakini pia unamwona hana lugha ya kufokea, ana lugha ya kuelimisha, ana lugha ya kutoa maelekezo, ana lugha ambayo ukimsikiliza unamsikilia ni kiongozi. Kwa hiyo hiyo ni diplomasia ambayo inajenga ndani, inasaidia watu ndani wawe na uhuru, wawe na ile kwamba kujiamini, wawe na ujasiri wa kuwa wabunifu, kwa sababu huwezi kujenga taifa ukahamasisha wananchi wajenge taifa lao kama wana hofu. Watanzania kwa kipindi cha miaka 5 nadiriki kusema watu ule ubunifu waliacha, ule ujasiri wa kubuni vitu ambavyo vinaweza kuleta maendeleo waliacha. Kwa hiyo kwangu mimi siku hizi 100 za Samia Suluhu zimeonyesha picha nyingine nzuri, watu wameanza kufunguka, watu wameanza kujituma, na nafikiri hata mataifa ya nje yameanza kuona kwamba sasa Tanzania walioijua kwamba ni Tanzania ambayo ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa, sasa iko Tanzania ambayo kila mtu atafurahia.
Dr. Nkya, umezungumzia kuhusu kuanza kufunguka kwa uwazi. Bila shaka diplomasia haiwezi kwenda bila demokrasia. Katika serikali iliyopita kulikuwa na malalamiko ya kuminywa kwa wapinzani ama demokrasia, lakini katika siku hizi 100 picha ya demokrasia tunaweza tukasema nchini Tanzania imebadilika kwa haraka, hali inayoleta matumaini kwa wengi walioonekana hata kukata tamaa.